Philbert Mashaka ni mwandishi wa vitabu na mwalimu wa masuala ya elimu dunia. Niko hapa pia kukuletea kipindi chako pendwa, hasa tukiangazia kwenye upande wa mafanikio ya kifedha au mafanikio ya kiuchumi. Nikianza kugusia kwenye upande wa kifedha, leo nitakuletea mada yako pendwa ambayo itaenda kwa jina la au itakuwa ni sheria tano au kanuni tano za kufanikiwa kifedha. Unajua, nikwambie ndugu yangu, kila mafanikio yana kanuni na mafanikio yote yana sheria. Ili uweze kufikia uhuru wa kifedha, lazima kuna kanuni ambazo zinatakiwa zifuate au kuna sheria ambazo zinatakiwa uzifuate, kwamba nifanye nini ili niweze kufikia mafanikio ya kifedha. Hapa pia nitaweza kukuletea sheria au kanuni tano ambazo zinaweza kukusaidia wewe kufikisha katika uhuru wako wa kifedha, ambazo sheria ya kwanza ni kutafuta fedha, na making money. Tukiangalia pesa yoyote ile inayopitia mikononi mwako huwa inakuja kwa kuisotea, yaani kuitafuta au kuitengeneza. Na hii ndiyo kanuni sana, yani ni kanuni ya kwanza na ni kanuni muhimu na ndiyo kanuni mama kabisa kwa wewe kijana, mama, baba na mtu yote ambaye anataka ufikie kwenye uhuru wa kifedha. Kanuni ya kwanza kabisa ni kutafuta fedha. Na ukishatafuta fedha, kuna kanuni nyingine pia ambayo itakuja kulinda hiyo kanuni ya kwanza, ambayo kanuni hiyo ya pili inasema kulinda fedha, protecting your money. Kumbuka, baada ya kutafuta pesa na kuipata, ni lazima uilinde pesa yako kwa kuhakikisha kuwa unakuwa na bajeti kwa ajili ya akiba na uwekezaji pamoja na matumizi ambayo pia yanaweza yakakulazimu kutumia fedha hiyo pamoja na dharura nyingine. Hapa sasa ndo kuna uchawi. Watu wengi, haijalishi ni mfanyakazi wa serikalini, kampuni binafsi au yeye mwenyewe, kwenye swala la kulinda fedha, wengi hapa ndo huwa wanaanguka, kwa sababu ukiangalia wengi tunatafuta fedha asubuhi, mchana, jioni mpaka na usiku, lakini pale tunapoipata hii fedha huwa tujue kwamba tunafanyaje ili tuweze kuilinda, ili kesho na kesho kutwa tujue kwamba tunafanyaje kwenye ile fedha yetu ambayo tuliitafuta na tukaipata, na tunailindaje sasa, kwamba kufikia muda kwamba kuna fedha ambayo niliitafuta nikaipata, lakini nikailinda, ambayo sasa nilipoilinda leo hii inaenda kunisaidia kufanya kitu fulani. Kwenye hii kanuni ya pili pia inakuhusu sana kama mtu ambaye anataka kufanikiwa kwenye upande wa kifedha. Lakini kanuni ya tatu inasema kuongeza uwezo wa kifedha au vitega uchumi, increase their money ability. Hii ni sheria itakayokusaidia wewe kufikia malengo yako kwa kuwa na vitega uchumi vingi. Kama unataka ufikie uhuru wa kifedha, zote hizi kanuni ninazokuambia kwa zote ni muhimu. Ni muhimu, ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa wewe ambaye unataka ufikie kwenye uhuru wa kifedha au uhuru binafsi kiuchumi, lazima uwe na hizi kanuni zote ambazo naenda kukuambia hapa. Kumbuka kanuni ya kwanza nimekwambia kutafuta fedha ni kanuni mama kabisa kwa kanuni zote. Lakini kanuni ya pili ni kulinda fedha. Kanuni ya tatu ndio hii, kuongeza uwezo wa kifedha au vitega uchumi, increase their money ability. Ndugu yangu, unataka uwe na uhuru wa kifedha, hakikisha unakuwa na vyanzo zaidi ya kimoja vya fedha au vyanzo zaidi ya kimoja ambavyo vinakuingizia fedha. Yaani uwe na vitega uchumi vingi.
Vya kutosha. Lakini pia tukiangalia kanuni ya nne inasema kuongeza maarifa ya fedha au kuongeza maarifa ya kifedha, improving your financial knowledge. Maarifa yatakusaidia wewe kujua ni eneo gani la pesa linakutaka uboreshe ili ufikie mafanikio yako ya kifedha, au ni namna gani unaweza uka save fedha yako ambayo unaipata na kuipangilia kwamba niifanyie nini na kwa muda gani. Hii kanuni pia ni muhimu sana. Wengi tunatafuta fedha, na kanuni hii ni kanuni pia ni kanuni nzuri ambayo pia ukizingatia inaweza ikakusaidia, lakini utekelezaji wake unakuwa ni kidogo kwenye hii kanuni. Maana wengi tunatafuta fedha, tunazipata, tunazilinda, lakini tunashindwa kuwa na hii kanuni ya kuongeza maarifa ya kifedha kwamba tunafanyaje hii fedha yetu tuliyoipata iweze kutuletea matunda. Kanuni ya tano na ya mwisho inasema bana matumizi, punguza au ondoa baadhi ya matumizi ambayo hayakugharimu au sio ya lazima. Ndugu yangu, ni kanuni ya tano na ina miujiza mingi. Ukiangalia wengi tunatafuta fedha, lakini kwenye swala la kubana matumizi, kupunguza au kuondoa baadhi ya vitu ambavyo havitugharimu, kwamba vikikosekana tunakufa, hatuwezi. Unaweza ukatafuta fedha yako yote, uwezo wako wote, ukawa na hizi kanuni nne, ukatafuta tayari, ukailinda, ukaongeza uwezo wa kifedha au kitega uchumi, ukaongeza maarifa. Lakini kwenye swala la kubana matumizi, kupunguza au kuondoa ndio inakuwa ni changamoto. Kubana au kupunguza, kubana, kupunguza au kuondoa kabisa matumizi inatusaidia sana kufanikiwa kifedha. Kupanga ni kuchagua. Haijalishi unafanya nini, unapata kiasi gani, zingatia hizi kanuni nilizokuambia tano, zitakusaidia, hauna hautajuta. Asante, karibu sana.